La tatu ambalo unaona watoto ni darasa la miti ambalo limejengwa zamani mpaka limepasuka tope, ambao ndio Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ulipokuja kwenye ziara uliliona, na leo umeweza kutupa msaada wa kuhakikisha kwamba tunajenga darasa jipya. Kwa hiyo karibu sana ili uweze kuwasalimia wanafunzi, lakini pia wale wadau wetu na watu wengine waliofika ili waweze kuona changamoto iliyopo huku na kuona namna gani ambao juhudi kubwa za Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya za kuhakikisha kwamba tunaondoa kero hizi ambazo za miundombinu katika masuala ya elimu kwenye shule zetu wilaya ya Korogwe chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Kisa. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Wiki iliyopita siku ya Ijumaa nilipita kwenye ziara Nanyogie, nikaja kuangalia maendeleo ya sekta mbalimbali ikiwemo afya na elimu. Nilipofika kwenye shule, haya madarasa ya kuniridhisha. Nikaona kwamba inahitajika watoto mpate mazingira mazuri, kwa sababu Mheshimiwa Rais anapigania sana kuhakikisha kwamba mnapata elimu bure, si ndio? Lakini mnapata elimu bure mkae kwenye mazingira mazuri. Kwa hiyo nikaahidi kwamba nitatafuta wadau kupitia kampeni yangu inayoitwa Nivushe Nitimize Ndoto Zangu, ili tuweze kupata msaada wa kujengewa madarasa mapya ambayo tayari wazazi wenu walishaanza msingi. Na leo nimeleta simenti, mabati, wadau wetu wako hapa wametupa, na fedha taslimu za kumaliza yale madarasa mawili na ofisi moja. Kwa hiyo watoto, baada ya mwezi mmoja mtakaa kwenye madarasa mazuri. Watoto oye!
Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Joseph Pombe Magufuli kwa jitihada zake kubwa na juhudi alizozionyesha katika kuisimamia nchi yetu. Lakini vile vile tumshukuru mkuu wetu wa wilaya kwa sababu wiki moja iliyopita au mbili alikuja hapa tukafanya naye kikao, na alipoona changamoto zetu hapa Nanyugie shule ya msingi, basi aliahidi kwamba mimi ninakwenda, lakini nitarudi kwa ajili ya kuleta msaada kuwasaidia ndugu zetu wa Nanyugie. Basi kwa sisi kata upande wa kichama, basi tulimshukuru sana DC. Lakini leo tarehe 30 mwezi huu wa 8 akatimiza ahadi yake, na leo tumepokea simenti, mabati na fedha taslimu shilingi milioni 18 kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili.
Kwa ujumla, nimtangulize kwanza rais wetu John Pombe Magufuli kwa jitihada zake kwa muda wa miaka 4 akiwa madarakani, ametenda makuu karibu Tanzania nzima mpaka ametufikia vijijini. Hilo tunamshukuru sana, tunamwombea Mungu ampe nguvu aweze kufanya kazi njema kwa Watanzania. Isingekuwa ni katiba ya nchi kuleta mabadiliko, tungesema aongoze hii nchi mpaka azeeke. Pia nimshukuru mkuu wa wilaya kwa kupata mawazo ya kusema kwamba nisikae tu ofisini, nitembee katika kila sehemu katika vijiji ili kujaribu kutatua matatizo yaliyopo. Kwa ujumla leo tuna furaha kubwa sana wana Nanyogie kwa sababu alikuja kuahidi kwa wiki moja tayari ametekeleza vile alivyotuahidi. Tunamshukuru pamoja na wale wote waliofuatana naye, tukiwaambia kwamba asanteni sana, tuwatakie katika kazi njema katika uongozi wa Magufuli na utekelezaji wenu kwa ujumla.